Naam, e bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na jambo ambalo amelifanya MWIJAKU. E bwana, MWIJAKU tayari amesharudi Tanzania. Tunafahamu na yeye pia alikuwepo almost wiki hivi huko Marekani kwa muda mrefu sana. Sasa amerudi Bongo na amekuwa akifanya vitu vingi tu hapa Tanzania. Unaona kabisa kwamba alivyorudi bwana, alirudi kwa mbwembwe kweli kweli na mambo yamekuwa ni mengi haswa. Na sasa moja kati ya vitu ambavyo MWIJAKU amevizungumza bwana ni kuhusiana na EP ya Alikiba, lakini pia ametupa habari mpya kabisa kuhusiana na plan ambayo imewekwa, utaratibu mpya kabisa ambao umewekwa katika media ya Crown ambayo hii ni media ya Alikiba ambaye ndo CEO. Ni kwamba MWIJAKU bwana ametusanua kwamba wana mpango mpya kabisa jinsi ambavyo Crown itakavyokuwa inafanya kazi, utendaji wa kazi wa Crown kwenye upande wa kusapoti mziki wa Tanzania. Tunafahamu kwamba kila media bwana imekuwa na the way ambavyo ina utaratibu wake kwenye swala la kuachia kazi au kupiga nyimbo music kwa ujumla, ambapo tunafahamu kwamba EFM wenyewe wameamua kutoa kipaumbele zaidi kwenye upande wa singeli. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba EFM wameamua wapromote zaidi singeli, lakini pia sasa Crown na wenyewe pia wameamua kuja na style mpya kwamba watakuwa wanapiga pure bongo flavor. Kwa hiyo pale Crown bwana watakuwa wanapiga nyimbo za bongo flavor zaidi. Umeona bwana. Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao pia ametupa MWIJAKU kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ha? Na jinsi ambavyo MWIJAKU bwana alivyorudi Bongo, amerudi kwa kishindo bwana, hajarudi kimya kimya, hajarudi kinyonge. Ngoja kwanza hapo usikilize the way ambavyo alivyorudi, amekuja na zawadi, amempatia mkewe, then tutakupa habari kuhusiana na EP ambayo ameizungumzia pia kuhusiana na EP ya Alikiba akiwa anailinganisha na kazi ambazo anazitoa Mwambino au Diamond Platnumz. Kwa hiyo MWIJAKU ni kwamba amefanya vitu vingi sana, lakini alivyorudi bwana amerudi na zawadi nyingi sana, amemletea mkewe, lakini pia amezungumzia kuhusiana na baadhi ya vitu vile vitatu kuhusiana na the way ambavyo industry sasa hivi inavyoendelea ya mziki kwa ujumla. Msikilize hapa MWIJAKU mbwembwe alizonazo baada ya kurudi kutoka Marekani.
Ni muda wa zawadi kutoka Ulaya. Umefika umenipokea usiku zawadi, umeona nikuambukize ndevu za Ulaya. Sasa ngoja nikupe zawadi za Ulaya. Umeona? Nataka uonyeshe na bei. Hii perfume inaitwaje?
Wow.
Valentino. Shilingi ngapi? Unajua bei yake? Laki dola 250. Inaitwa Valentino. Alafu inaitwa Libre. Dola 350. Risiti hii hapa. Jamani, mkisafiri mnawaletea zawadi wake zenu. Risiti hapa. Sijaishia hapo, nilikwambia nimekuja na Google Pixel 15, Google Pixel 15. Hii ni ya kwako. Mbili za jamaa yangu mmoja anaitwa Mjuaji, mbili nitagawa kwa mashabiki zangu, mbili nitagawa kwa Mashavu mdogo wangu na meneja wangu. Hiyo inaitwa Google Pixel. Alafu nimekuletea hii ni Check Mix. Hii ukila mwanamke unapata hamu ya kupumzika. Watu wenzangu mmenielewa, hamu ya kupumzika. Mnaelewa hamu ya ukila, hiyo unapata hamu ya kupumzika. Ukila hii unakuwa unahemka. Unahemka. Zote zawadi zako hizo nimekuletea kutoka Marekani. Alafu mwisho kabisa shika hizo zote zawadi zako. Alafu mwisho kabisa, hii ni dola Benjamin, anaitwa Benjamin, anaitwa Benjamin. Moja, mbili, tatu, nne, Benjamin tano, hesabuni, sita, saba, nane, tisa, 10. Jamani, ni Benjamin huyu hapa. 11, 12, ni Benjamin. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, milioni 7 na laki 1 kwa rate card ya dola 2850. Kwa rate card ya dola 2850 na milioni 7 hiyo kakaa nayo hapo. Chukua zawadi. Sasa naomba uniruhusu niende nikagawe zawadi za watu niliowaletea simu zao. Nilisema Google Pixel dola 150, kuna watu watano wametuma dola 150 na wapelekea simu zao. Sema hana. Sema hana. Mtoto kachanganyikiwa. In Springfield, people eat dogs, cats, pets.
Yeah, so hizo zilikuwa ni mbwembwe za MWIJAKU baada ya kurudi Tanzania. Lakini ukiachana hilo pia amezungumzia kuhusiana na release ya EP ya Alikiba ambayo inakwenda kwa jina la Starter, na katika hiyo EP bwana, kwa jinsi ambavyo MWIJAKU alivyosikiliza ngoma zote ameona kwamba moja kati ya ngoma ambazo zipo katika EP hiyo inayofahamika kwa jina la Nahodha ni moja kati ya ngoma kali zaidi, na yeye alivyozungumza MWIJAKU amesema kwamba leteni nyimbo 9 za Mwambino hapa nakupa Nahodha. Afu akamalizia kwamba nasikia wameungana huko wana hashtag wanakaa, ameandika hivyo. Good music wiki ya Bongo Flava kutoka kwa Mfalme Alikiba. Baba amesema kwamba baba anarudisha hadhi ya mziki Afrika Mashariki, amezungumza hivyo. Lakini pia vile vile ametupa habari mpya kuhusiana na plani za pale Crown FM, ni kwamba kama tulivyozungumza kwamba media nyingi sana zimeamua kuspecialize katika aina ya mziki ambao wenyewe wameamua wasupport. Kama UFM tumeona wana support zaidi singeli tofauti na media nyingine. Sasa pale Crown pia wameamua sasa wapige pure Bongo Flava. Kupitia ukurasa wa Instagram na Twitter za MWIJAKU ameandika kwamba tajiri Alikiba ametoa maelezo kuanzia Jumatatu Crown FM tutakuwa tunapiga pure Bongo Flava. Naona wasanii wote wamefurahi na DM zimekuwa nyingi. Kumbe mlikuwa mnachukizwa na hamsemi. Lo, ameandika hivyo. Andika hivyo MWIJAKU. Lakini akaandika hapa pia katika caption kwamba asante sana Mfalme Alikiba. Haya sasa CEO. Ameandika hapo CEO, fateni maelezo, mkijifanya wajuaji kazi mnayo. Ameandika hivyo MWIJAKU. So watu wamekuja kuweka maoni yao. Hapa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na issue za MWIJAKU alizokuja kufanya. Kuna mtu ameuliza hapa, bwana Kipanya yuko wapi? Kwa sababu kwamba media yenyewe bado inajitafuta. Alafu kuna mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana mwambie tu aache mziki, maana hata Nigeria hakuna anayemjua bosi wako. Kwa mtu amesema kwamba bwana labda sio biashara. Kuna mtu amesema kwamba I pray okay. Haya, kwa mtu mwingine amesema bwana akili za wachezaji wa Azam ni kama za UVCCM kabisa. Kwa mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana ndo radio gani hapa naizungumzia. Umeona bwana, hizo ni comment za wadau. Lakini kuhusiana na issue ya MWIJAKU kurudi na kumpa mkewe zawadi, comment nazo pia kuna comment almost 655 hapa. Kwa mtu sababu ulienda lini Ulaya kaka? Kuna mtu mwingine sababu bwana sasa ila beg okay. Kwa mtu mwingine kwamba bwana baba wa mbinguni okay, huyu amekuja kucomment kuhusiana na dua. Kuna mtu sababu ashe tunaye manka utulie ule mema ya nchi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana ukipata kitumie, ukikosa kijutie, kula maisha kaka, wote tunatamani alopewa kapewa. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana? Haya, hizo ni comment. Lakini pia vile vile alivyoshuka tu Dar es Salaam, MWIJAKU amekuja hapa ameandika kwamba bwana Dar es Salaam hili ni fukuto au uvundo, mnaishije? Ameuliza hivyo. Mimi ni wa mavumbini tu, kiko wapi? Ameandika hivyo. Afu akaandikia hapa chini kwamba bilionea, nimekanyaga bongo tayari, napokea shida na changamoto zote. MWIJAKU ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tunataka tuwe tunasoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.